Na ndio maana Biblia inasema katika kitabu cha Isaya sura ya 43 ule mstari wa 26, unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Madhabahu inatoa haki kama mahakama inavyotoa haki kwa utukufu wa jina la Yesu, maana Mungu ndiye aliye hakimu. Piga makofi kwa Yesu. Haleluya. Sikiliza nikwambie, sikiliza, Mungu ni wa ajabu. Kwenye Biblia kumefichwa mambo ya ajabu ambayo hatutakiwi kuishi tunavyoishi. Unaweza ukasema umeongea sana mambo ya ndoa tu, hujaongelea habari ya kazini. Si ndio maana nilisoma kitabu cha Esther. Esther alikuwa Shushani ngomeni, wako utumwani. Kipindi hicho hakikuwa chepesi. Wana wa Israeli ile miaka 70 ya kukaa utumwani ilikuwa imeshafika. Waliokuwa Babeli, akina Danieli wakaanza maombi ya kurudi nyumbani, wakapiga maombi. Baadhi yao wakabakia utumwani, miongoni mwao alikuwepo Esther na Mordekai na Wayahudi ambao hawakuandikwa. Wanafanya kazi kwa mfalme anayeitwa Ahasuero. Mfalme Ahasuero alikuwa na mtu ambaye ni kama tuseme waziri mkuu. Alikuwa na mtu wa chini yake anaitwa Haman. Haman akawachukia tu Wayahudi. Wewe hujanielewa. Kuna mtu mwingine anaweza kukuchukia tu, umehamishiwa tu. Anasema kwa nini amehamishiwa hapa ofisi hii? Ameona sisi hatuna master, sisi hatuna degree, sisi hatuna hehe, sisi hatuna hehe. Unanielewa ninachosema? Nazungumza na watu hapa, lakini naongea na watu online. Ili mahali uliko ukikutana na collision za aina hiyo, usikimbie kusema naenda kumwambia bosi kwanza. Mwambie bosi wa mbinguni, mwambie bosi wa mbinguni, mwambie bosi wa mbinguni. Huyu ni bosi ambaye anaweza kuingilia kati na mambo yako yakarudi kwenye mstari kwa utukufu wa Bwana. Haleluya.